Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande mmoja anatuamrisha, upande mwingine anatukataza. Anatuamrisha itisam kwa sababu ya faida ambazo kwamba zilizoko katika itisam, kuwa pamoja, lakini pia anatukataza tafrika kwa madhara ambayo kwamba yaliyoko katika tafrika. Ningependa tu nimpongeze shekhe wangu, ndugu yangu Sheikh Hemed Jalala kwa kuliona hili na kutuitisha kwa futari kwa unwani ya umoja, unwani ya amani, vitu ambavyo kwamba sasa hivi twavihitaji sana. Ndugu zangu, hususan katika suala la umoja, kama hatutoliangalia basi tutafeli katika mambo yetu mengi, na hili ndilo ambalo kwamba linalofanywa na maadui wa Kiislamu. Wanatushughulika, tushughulike sisi kwa sisi ili wao waweze kufanya mambo yao. Ukisoma migogoro mingi ya Kiislamu ya Waislamu kwa Waislamu ina sababu. Leo hata Tanzania juzi na jana tumepita katika migogoro. Tulikuwa tupita kwenye migogoro, labda inawezekana mpaka sasa hivi ipo. Nakumbuka haijapita ima wiki au wiki mbili, tulikuwa twajadili. Kuna mtu mmoja alikuwa ni muhalil, anajua sana kucheza, yani kujua michezo ya wazungu. Nikamuuliza hii migogoro inayoendelea hususan Tanzania, Shia, Sunni, lakini migogoro ambayo kwamba iko katika Tanzania baina ya mashehe ina nini? Yeye akanambia ilikuwa ni utangulizi wa kuja kutangaza ushoga, lakini inaweza ikawa ni kweli kabisa. Ilikuwa si tushughulike na migogoro yetu, alafu mambo mengine yapitishwe yaende. Lakini bahati nzuri Waislamu wameona mbali, mufti yetu kaona mbali na akaweza kukemea jambo hilo. Lakini viongozi wetu wa dini Afrika Mashariki wamekemea sana jambo hilo na wameliona vile ambavyo kwamba lilikuwa likija, lakini walikuwa wametuwekea mtego tujitege wenyewe. Ndugu zangu,
Ni kwamba umoja na maelewano hauji kwa watu wajinga. Ili muwe na maelewano na umoja ni lazima muelewane, mufahamiane. Huwezi ukawa na umoja wewe Suni na Shia ikiwa huufahamu Shia, never, haitatokea. Utakuwa una dhana zako za ajabu ajabu. Hali ya kuwa Shia kama hafahamu Suni wanaamini nini, atakuwa na dhana zake za ajabu ajabu. Kwa hiyo silaha ya kwanza ya umoja ni elimu, maarifa, ndio kitu cha msingi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoapa kwa kalamu, nun wal qalami wama yasturun, kalamu hapa ni isharatun ila alilmi wal ma'rifa, sio kalamu hii ya peni ya biki na Obama sijui, ni elimu na maarifa. Kama hamna elimu na maarifa mtapigana na hamna tofauti yoyote, ni ujinga tu.
Lakini umoja utakujaje? Kutoka wapi? Unaposema ushia huwa umesema Uislamu. Unaposema usuni huwa umesema Uislamu. Nikatoa mfano nikasema mtu kile alichofundishwa ndicho atakachobaki nacho, hawezi kupata kingine. Sisi masuni na wale mashia bado ni kitu kimoja, ila hatujajua kuwa ni kitu kimoja, na ndio maana tunagombana. Imamu wa tano wa mashia Muhammad al-Baqir ndiye alikwenda kumuoa Ummu Farwa, akazaliwa imamu wa sita Jafaru Sadiq, ambaye Jafaru Sadiq mama yake ni Ummu Farwa, Ummu Farwa mama yake ni Asma binti Abdurrahmani bin Abi Bakari. Ummu Farwa baba yake ni Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakari. Sasa wapi tunagombana? Tunagombania wapi? Mashia na Masuni, nini tatizo? Mimi naona ni Shia hapa.
Waislamu wote twakusanywa na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Haya mengine tumwachieni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tena tukatafutana, huyu ana vile, yule ana vile, yule ana vile, si haki yetu. Waislamu tamko letu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Haya mengine tena basi Mungu mwenyewe ndiye anayejua.
Naibu mudiri wa Rashadi amemaliza, amezungumza vitu viwili. Amezungumza aya inayonasihi na kututaka Waislamu wote tushikane na kamba ya Mwenyezi Mungu ambao ni umoja, tuwe wamoja, tushikane katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Lakini akazungumza kalimatil tauhid, la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wote twakubali kwamba Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Allah.